Jicho la kiuchunguzi, yani hadi jimu yao pia nadhani ina facilities ambazo hazitoshi, ndio shida inapelekea hii hapa. Mpira wenyewe wanaocheza Simba wako slow, wako down sana. Kwa sisi kama nchi hatulizishwi na kiwango hiki, kwa sababu tunaumia wote, tutazalilika kama nchi. Wamepata suluhu, it is fine, ni suluhu, lakini kwa kiwango alichocheza hakirizishi. Matatizo anayo mengi sana. Mimi nadhani hata kocha aliyekuja kama kaangalia mpira kashika kichwa kwamba hawa ndo nitakao wafundisha mpaka waje wa perform. Shughuli ipo kwa anatakiwa kile kikosi kifanyiwe lishafu karibia chote. Yani chote kikosi chote hakifai, yani chote hakifai.
Kwa hiyo wabadilishe wachezaji.
Kweli kaongea kweli,
Yani kile kikosi cha Simba, yani tatizo la Simba sio viongozi, sio timu, scouting ni mbovu, wachezaji waliokuwepo hawafai.
anaongea mpira. Kweli kweli
Umeona bwana, kwa timu, yani timu ya kucompete. Ukiangalia kama kipindi cha kwanza kama dakika ya 30 na ngapi sijui, kiungo chao Simba kilipoteana kabisa. Kama yule Pacome angekuwa hajanunuliwa na engineer, walikuwa wanapata nani, ASEC wanapata goli kipindi cha kwanza tu. Kwa hiyo jambo lingine wamshukuru hata engineer kwa kumnunua Pacome na yao. Leo mambo yangekuwa mengine. Umeona bwana, ASEC pia walikuja kwa kuwaheshimu Simba. Ndio maana tumeona kipindi cha kwanza Simba amecheza. Kipindi cha pili ASEC walivyoamua sasa na sisi tunacheza. Umeona kilichotokea hapa. Kwa hiyo timu bado iko down, ila wasikate tamaa jamani. Msikate tamaa, sisi tuko na nyinyi Simba mpaka mtakaposhuka daraja.
Umetazama changamoto ilikuwa wapi?
Bwana
Mmeshindwa kupata matokeo mnyama nyumbani.
Sisi kwanza timu yetu toka kwenye msimu wa ligi tunawaambia kabisa tunashinda lakini hatuna furaha. Ndio neno letu ambayo tulikuwa tunasema tunashinda lakini hatuna furaha. Hamwezi kupata ushindi afu mnaondoka mnasema hatari. Lakini mimi nilisemaje? Sisi tunakuja kuadhibiwa. Yale waliotufanya Yanga haikuwa kwa bahati mbaya. Leo nimewauliza, mmesema Yanga tu watu wachezaji wetu waliuza mechi. Hii nayo wameuza. Hii nayo wameuza.
Lakini nyinyi mlisema Yanga ni wachawi, wamefanya uchawi la pengine uchawi ndio labda uliwashinda mkashindwa kupata matokeo na leo.
Mjomba, sisi hatuko serious kwanza, kuanzia uongozi hadi wachezaji. Unajua watu wamesusa kuja uwanjani. Sisi tumejitolea tumekuja. Basi watupe hata furaha na yani na game ijayo sijui hata itakuwaje, kwa sababu sisi tumekuja uwanjani viti havina watu. Umeona? Tunawaambia wakati zinatoka thank you. Kuna wachezaji walikuwa wanatakiwa wapate thank you kipindi kile. Kuna watu wamecheza na kina Tegete, sawa? Kuna watu wamecheza na kina Ngasa. Watu wako kwenye mabonanza kina Ngasa, kina Tegete, wao bado wako uwanjani. Nauliza lingine, nitajie wachezaji ambao watu wamecheza nao wanacheza kwenye kikosi cha Yanga. Mpira ni kitu cha nguvu, nguvu zikiisha na mpira kama ajira, miaka 60 unastaafu. Kuna wachezaji wetu pale wanatakiwa wastaafu. Umeona? Yanga wenzetu tuseme ukweli. Maana ukisema anakwambia wewe Yanga. Yanga wamejitahidi. Wamejitahidi kwenye usajili. Miaka minne wameteseka, lakini walikuwa wanafanya, tunaona kuna kitu wanakipambania kitakaa sawa. Sisi tunapiga kelele lakini hakuna chochote kinachoona hata viongozi wetu. Timu sasa hivi kasusiwa Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo anapita mtaani anatuomba njoni uwanjani, njoni uwanjani. Hawatokei hata viongozi wetu kwenye vyombo vya habari kuzungumza. Jamani, aliyotokea 1 2 3 hivi hivi hamna.
Pengine labda kuleta kocha mpya inaweza kuwa imetibu nani tatizo ambalo liko Simba Sports Club.
Huyu kocha kwa kikosi hichi kesho kutwa tunamfukuza tena.
Benchi.
Kwa kikosi hichi hapa hichi tunamfukuza tena kesho kutwa.
Kocha la CAF.
Kikosi hichi shida sio kocha, shida wachezaji wa Simba wamechoka. Sasa unakwani huo ni uongo? Wewe haya mwisho tunataka matokeo, tunamuingiza Boko ndo atupe matokeo. Boko pale ndo mwisho tena ndo tunataka Boko akatupe matokeo. Maana ya sababu mchezaji anakaa nje, anaona mapungufu, akiona mapungufu akiingia anarekebisha. Kweli Boko akarekebisha mapungufu mle ndani?
Lakini wakati wa usajili nyinyi wenyewe mlikuwa mkisherehekea wale nyota ambao wanaletwa, mlikuwa hamsemi. Nadhani nyinyi labda ndio mlikuwa mnalea tatizo tangia mwanzoni.
Mjomba, mpira wa Tanzania mwingi una siasa. Hasa watu wa Simba, mimi nasema tukiendelea huyu mdudu wa Babla atatuumiza mpaka tunakupaka tutashuka Babla. Babla timu Babla alikuwa kaifikisha pazuri sana. Babla alitupambania tukawa tuko hivi. Kuna viongozi wakawa maslahi yao yamekamatwa hivi, ndo anampiga zengo ya Babla. Hii timu ili twende, anatakiwa arudi Babla pale juu, tuanze kufanya usajili. Tukubali tu jamani, huu mwaka mmoja tutateseka, si ndio? Tunatengeneza kikosi, Babla akae juu, twende.
Unamwona mnyama akienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Akafanye nini nusu finali? Nusu finali mchezo ni? Akafanye nini nusu finali?
Kwa hiyo hamwendi nusu finali.
Labda tukatembee tu kwa timu kikosi hichi.
Robo finali.
Mjomba anakwambia tunaenda kufanya nini? Si shughuli yetu ishaisha.
Mmemaliza.
Kwa sababu mpira ni mashabiki, si ndio? Pamoja na wachezaji na mashabiki. Sisi mashabiki tushakataa. Tushakataa mashabiki, sasa hivi tutakuwa hatuji uwanjani, wabaki viongozi na wachezaji wao.
Hii timu yenu lakini mkisusia mnawasusia viongozi, unadhani kwa
Sasa mjomba, timu yetu tunalipwa nini?
Hao viongozi wanalipwa, sisi tunalipwa nini? Sisi tunalipwa nini? Mimi nalipa kiingilio mwenyewe, si ndio? Kadi ya wangu wanachama nalipa mwenyewe, jezi nanunua mwenyewe. Haya, mimi nanufaika nini? Si nataka furaha tu. Kama furaha uipati, unafuata nini uwanjani? Si unakaa nyumbani tu.